Moyo wangu unayo furaha. Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo mtenda miujiza. Watu wengi hunidhihaki, lakini unabii wangu leo tarehe 3 ya mwezi wa 5 2020 na ngapi na 24, unabii umetimia. Ole Sabaya leo yuko huru, hana kesi yoyote, mahakama yoyote. Mungu wangu amesimama kwa ajili yake. Namshukuru sana Ole Sabaya kwa sababu alipokea maneno ya unabii kutoka kwenye kinywa changu. Nilisafiri mara 18 kwenda kwenye kesi zake kule Arusha na Moshi, na leo Mungu amedhibitisha kila kitu. Unabii wa kwanza ukatimia, wa pili ukatimia, na rufaa yake leo imefutiliwa mbali. Oh. Ninamshukuru sana Mungu kwa maana Mungu ametenda makuu. Naitwa mchungaji wa taifa, Nabii Ufufuo. Mungu akampe fidia ya muda ambao aliwapoteza. Mungu akamkumbuke. Naomba niwaambie sasa, katika unabii unaofuata, miguu ya Ole Sabaya inaingia mkoa wa Dar es Salaam, na mikono yake inaingia Dar es Salaam, na kichwa chake na macho yake, masikio yake yanaingia mkoa wa Dar es Salaam. Ninakushukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, nakushukuru sana mama. Huu ni wakati mwingine tena wa kumwangalia mtumishi wako mwanao Ole Sabaya, kwa kuwa ni mtoto ambaye mwenye hekima, mwenye busara, hana hatia, sio mhalifu. Macho yako na kuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan utuletee jembe hili. Hii ni jembe jingine tena. Mama, umepata jembe jingine. Mahakama zimekiri hana hatia, hana kosa lolote, hana kifungo chochote. Huu ni majira ya kumpa Mungu wangu utukufu. Shalom, shalom. Ole Sabaya, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupe fidia ya muda ambao uliupoteza. Waliokuwa wamemeza miaka yako wakaitapike, waliokuwa wamegandamiza heshima yako wakainukie. Leo Mungu ameweka meza yako mbele ya watesi wako. Sasa ni kula bata, nenda kale bata, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.